Ni sawa na kusema ni neema kwa wanafunzi wenye ndoto za kusoma katika chuo bora na kikongwe hapa nchini, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wale ambao tayari ni wanafunzi wa chuo hicho. Leo hii wamezindua rasmi ufadhili kwa wanafunzi kwa kuzingatia kiwango cha juu cha ufaulu. Makamu mkuu wa chuo hicho Profesa William Anangisye ameweka wazi nia na dhamira ya ufadhili huo kwa wanafunzi hao.
Yaani wanafunzi wa sekondari kuongeza juhudi katika masomo. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinawasubiri wale wenye ufaulu mzuri katika masomo yao ya sayansi ili wapate ufadhili utakaowezesha kusoma kozi yoyote ya sayansi na teknolojia watakayoitaka. Ukitaka medicine tuko Mbeya. Ripoti uliyoipata sio ni nzuri. Wanafunzi wetu waliomaliza walioko internship they are doing wonders huko waliko. Na huo ni mwanzo. Mheshimiwa Waziri, huo ni mwanzo. Tunataka Watanzania watu feel. Tunataka tuwe meaningful kwa Watanzania wa vijijini na mijini. Na tutatumia kila shilingi tunayoipata. Hatutaiba Mheshimiwa Waziri. Kila shilingi tunayoipata. Mliona spidi ya ukuta. Kuna vitu vingine mheshimiwa viendi kwa sababu ya michakato chakato fulani ndio inatukwamisha. Nimemsihi katibu mkuu asiache kutufinya pale ambapo tunasinzia ili tushtuke. Tunasema kutoka ndani ya mioyo yetu na kiu yetu kupitia sisi management na wenzetu ni kukitumikia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa uadilifu wa viwango vya juu. Kila shilingi tunayoipata ndio hii, kuwarudishia Watanzania, kuunga mkono juhudi zenu, wizara na nchi kwa ujumla. Tunasema haya kutoka ndani ya mioyo yetu.
Aidha, ameongeza kuwa upataji wa ufadhili huo hauna upendeleo wowote ila tu ufaulu ndio utakaobeba wanafunzi hao.
Kwa wale ambao tumewapa ufadhili huu, tunawaasa waendelee kusoma kwa bidii ili wasije kuipoteza hii nafasi adimu. Hakuna kulabata kama nilivyosema, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni mahali pa watu kusoma. Tutajitahidi kama management kuhakikisha kwamba pana amani. Ukitaka kuleta namna ambayo tunaona itahatarisha amani kwa wenzako wasisome, tutakuondoa. Waulize wenzenu wa mwaka juzi wataka kutikisa kiberiti, waliotangazia umma kwamba wataenda kuzifuata pesa, wanazifuata sasa hivi mashambani kwao kule waliko. Hatutavumilia katika hilo. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kija ni mahali pa kusoma. Tunaomba msome, msiwe sehemu ya wanaokubali kutumiwa kuharibu hali ya amani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ikumbukwe kuwa katika kuanzisha ufadhili huu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatambua uwezekano, mnisikilize vizuri. Katika kuanzisha ufadhili huu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatambua uwezekano wa kufungua fursa nyingine kwa wanufaika. Ziko, haziishi hapa kwenye scholarship. Kuna fursa zipo zingine. Tukikuajiri sisi hapa, Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, sasa hivi sisi kwa walimu wetu wanataaluma wanaotaka kusoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunawalipia kwa 100%. Kwa ukisikia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaanza kuwaondoa watu ambao wamekaa na masters kwa muda mrefu, usitushangae, kwa sababu tuna fursa zipo. Kama fursa zipo, kwa nini hutaki kusoma? Kama masters yako kwako. Wengine wanaogopa pengine kusoma, wanaogopa kwa sababu wanazijua, lakini we have money.
Katika hatua nyingine, Profesa ameeleza juu ya mgawanyiko uliopo katika ufadhili huo na kukiri kutowavumilia wale ambao watashindwa kuendeleza ufaulu walioanza nao. Nayo wizara ya dhamana katika elimu, sayansi na teknolojia kupitia kwa waziri wake Profesa Joyce Ndalichako wamewahakikishia chuo hicho kuunga mkono katika kusimamia weledi wa ufadhili huo.
Tunatambua kazi kubwa inayofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kupata taaluma iliyo bora ili waweze kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa nchi yetu kwa ufanisi na ubunifu wa hali ya juu. Wizara yangu itaendelea kushirikiana na management ya Chuo Kikuu katika kufikia azima hii. Na katika swala la taaluma, nimekuwa Sina huruma. Wanafunzi wakati mwingine wanadhani kwa sababu kazi inayofanya ni kazi ya kisiasa, uwafurahishi wananchi, lakini ukiingilia masuala ya taaluma tutakuwa tunaiharibu nchi yetu. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la taaluma, endeleeni kuhakikisha kwamba mnazingatia vigezo, mnazingatia weledi ili mzalishe wataalamu ambao wanaweza kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya nchi yetu. Na nitakuwa kiongozi wa ajabu nikiingilia taaluma wakati nikikaa bungeni mishale mingi inaelekezwa kwangu kwamba elimu yetu inatoa watu wa ovyo. Kwa hiyo mimi nasema kazeni buti ili mtoe watu walioiva.
Pia Mheshimiwa Ndalichako amevitaka vyuo vingine hapa nchini kuiga mfano wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili wanafunzi wengi waweze kupata nafasi ya kujiendeleza kitaaluma.
Ndugu washiriki, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pengine kutokana na ukongwe wake ndio kimekuwa chuo cha kwanza hapa nchini kuanzisha mpango huu kwa kutumia mapato yake ya ndani. Hivyo nipende kutumia fursa hii kutoa wito kwa vyuo vingine, hasa vyuo vya umma ambavyo viko chini ya wizara yangu, kuiga mfano huu, kwa sababu naamini hata na nyinyi mkiamua mnaweza. Ni swala tu la kuamua, lakini mkiamua na nyinyi mnaweza. Kwa hiyo nawapongeza sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini nitoe wito kwa vyuo vingine kuiga mfano mzuri wa kuthamini vijana wetu, lakini pia na kuleta ari na chachu ya wanafunzi kufanya masomo yao kwa bidii, kwa sababu anakuwa anajua nikifanya vizuri mbele kuna matumaini. Na hii ni raha sana, ni hela ya kupewa tu, wala hata urejeshi. Kwa hiyo ukianza kazi na mwenzako 15% ya makato itamuhusu, lakini wewe hakuna makato yoyote.
Daniel Kotei, mwanafunzi mnufaika ufadhili huu kutoka nchini Ghana, amesema hili linalofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni la muhimu na kukiri kuwa linasaidia pia katika kukuza lugha ya Kiswahili, kwani wanafunzi kutoka hata nje ya nchi kama yeye wanakuja kusoma hapa nchini.
Naitwa Daniel Kotei, natoka Ghana. Nipo hapa Tanzania kwa ajili ya kujifunza Kiswahili, ambapo nasoma kwenye uzamili, na nimefurahi sana kushiriki katika mkutano huu wa kuzindua ufadhili huu, na natumaini sana kwamba baada ya masomo yangu nitaweza kuwasaidia wengine kujua Kiswahili. Huko Ghana tunajifunza Kiswahili na lengo la kusaidia kuwafundisha wanafunzi wa Ghana. Ndio maana nimejiunga katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kujua Kiswahili kizuri.
Kuhusu suala la kigezo cha ufaulu, Kotei amesema ni vyema kigezo hicho kikasalia kama kilivyo ili kuwa na idadi ya wastani ya wanafunzi wanufaika wa ufadhili huo. Kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Alfred Kavishe, Mlimani TV, elimu kwanza.